J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri.
Naam, karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha Exclusive. Tuko na wadau wa soka kama ambavyo ilivyo kawaida yetu kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ya kimichezo. Hii leo tuko na shabiki na mwanachama kindakindaki wa Simba Sports Club. Huyu si mwingine ni Mnandi JR, tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ya kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Makeyboard and Sabro Machinable Computer. Niko na unguruma kwenye microphone ya J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Nyuma ya kamera Amani Mtita, AP Classic wewe ambaye anafanikisha mchongo mzima wa wewe kuweza kunisikia kwa uzuri na uweze kunitazama kwa picha angavu yenye mfumo wa HD. Nikukumbushe kwamba unapewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel, Sullivan Secondary Schools, Monde Studios, J&R Mtita Unisex Saluni, ambapo hivi sasa tupo kwenye chimbo la Temeke Sudani tukiwa tunakuletea matangazo yetu murwa kabisa. Lakini tunapewa nguvu kubwa pia na AD Promotion, wakali wa kuweza kutengeneza matangazo ya audio pamoja na video. Hao ndio wanafanikisha mchongo mzima wewe kuweza kututazama kwa uzuri kabisa siku ya leo. Kama ambavyo nimekujuza awali, niko na Mnandi, shabiki wa Simba Sports Club. Mnandi, ni aje brother?
Safi, habari za majukumu.
Safi, kwema kabisa.
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko good kabisa.
Baya ubwela.
Ubaya umerudi na mpaka saa hizi tayari tumepata taarifa ubaya umemwingia mpaka mkuu wa mkoa wa Mwanza. Amevamia mazoezi ya Simba jioni hii na kuwachukua watu wetu wawili, akichukua kocha msaidizi Suleiman Matola Velon na meneja wetu Patrick Lemamu, ambaye hao wamechukuliwa hatujui wamewapeleka wapi na kwa jambo gani, lakini hiyo yote ni sehemu ya kutaka kuitoa mchezoni Simba ili siku ya kesho kila alichokiahidi yeye kutaka kuwapa zawadi vijana wake ili kiende kutimia. Tumwambie tu hicho alichokifanya ni sawa sawa na kumchokoza mamba kwenye maji.
Sawa sawa. Tutazungumza kuhusiana na mchezo wa kesho. Pamba akimkaribisha Simba katika uwanja wa CCM Kirumba. Lakini hivi sasa tetesi Young Africans inasemekana wanawania mshambuliaji wa timu ya taifa kutoka Uganda, anaitwa Fahad Aziz. Anaitwa Fahad Aziz. Kwako una maoni gani juu ya tetesi za usajili kutoka kwa Young Africans? Maana Young Africans wanahitaji kumchukua pacha wa Mukwala.
Kwani saizi wana shida ya wachezaji? Si wamesema wao wana shida ya wachezaji, wana masteka wanane. Sasa wewe anakuwa wangapi? Kwa sababu striker anavyojua mimi mbele anasimama mmoja tu. Imezidi umeweka double striker wawili. Umeona sasa hao wanane wote wanawapanga kwenye nafasi gani? Hao waliokuwepo hawatoshi.
Safu ya ushambuliaji
Wana Dube, wana Baleke, wana Musonda, wana Mzinze. Sawa? Hao wote mastreka hao. Sio, umenielewa kwa makini? Yupo mtu naye pia anatumika sometime kuwa kama striker pale inapokuwa shida hamna. Sana Pacome pamoja sio position yake kia mara nyingi anatumika kama striker. Hao wote wanastahili kuweka mpira kambani. Bado hawatoshi hao. Wanataka striker wa aina gani?
wanamtaka Bayo, pacha wa Mukwala.
Anataka watu wamesema wachezaji wa ukanda huu wa kwetu hawachukui. Afrika Mashariki na Kati wao hawachukui. Wanaenda mbali. Sasa hizi sasa vipi? Wameshashindwa kwenda mbali. Ndege haina mafuta. Au kibubu kimeisha. Hao washafeli maisha. Yaani sasa hizi hao washafeli maisha. Wamlete Dayo, wamlete Ayo, kazi bule. Kifo kiko pale pale. Kiwezekana saizi wakamchukua Haaland pale Uingereza, lakini kipigo kiko pale pale. Wakamchukua Haaland pale Uingereza Man City, lakini kipigo kiko pale pale. Na kama vipi ni waongeze wakamchukua na Sadio Mane. Wakamchukua na Sadio Mane, wamuongeze pale pia. Lakini wao kichapo msimu kiko pale pale. Yaani hakiwezi kukimbilika yani. Kifo siku zote kikishapangwa kimepangwa tu. Hata ufanye kitu cha aina gani, maisha yako vile vile. Kwa binafsi sisi tuwaambie wasajili steka, wasajili beki, wasajili kipa, sisi kiama chao kiko pale pale. Sisi kazi yetu kuenjoy tu sasa hivi. Wakipigwa tuna tune tu nyimbo ile ya Harmonize tunafurahia. Basi ndio maisha yetu si msimu huu.
Wanasema huyo bwana Bayo ni mtambo wa mabao kweli kweli.
Hata Dube alikuwa mtambo wa mabao na ndio maana wamemchukua. Lakini mpaka sasa hivi amekuwa mtambo wa maji. Anazalisha maji Dar es Salaam. Baada ya kuwa mtambo wa mabao anazalisha maji Dar es Salaam. Kwa hiyo hata huyo anayekuja tu, akija hapa inawezekana ukashangaa akawa anazalisha mchanga. Mchanga inawezekana ukawa shida kidogo, basi yeye akawa anatengeneza pale, mchanga ukawa unapatikana kirahisi, watu wakajipatia majengo kirahisi. Ndio kitakachoendelea, lakini binafsi sijaona mchezaji humo. Sijaona mchezaji humo. Wao wanatapatapa tu.
Lakini wanasema takwimu zake mpaka timu ya taifa balaa huyo.
Kwani hata Dube alikuwa na takwimu nzuri? Wamemleta nani hapa? Wamembeba kwenye jeneza hapa. Augustine Okrah. So walimbeba kule Zanzibar kwenye jeneza, lakini yupo. Sikaondoka. Wamemleta ule nani ule Chuck Norris. Unamjua Chuck Norris? Lakini saizi huko huko Singida huko. Gwede. Lakini unamuona yuko wapi? Kwa hiyo binafsi kumpamba mtu takwimu zake sio tija. Anaweza kawa bora huko alikotoka, lakini akaja hapa akawa mtu wa kawaida tu. Kwa hiyo kwenye mpira hivyo vitu vinawezekana, akaja akaperform, lakini pia anaweza akaja asiperform, kwa sababu kwa timu yao kwa jinsi ilivyo hawahitaji saizi kusajili mchezaji. Wanatakiwa watulie, waangalie shida yao iko wapi, sawa, ili kuweza kumaliza kinachowasumbua kwa sasa. Lakini wakiendelea kuharibu, kutoa huyu weka huyu, ndo wanaharibu zaidi. Sasa ushatoa nguzo kubwa kwenye nyumba, hiyo nyumba itabaki, lazima ianguke. Yaani kwenye gorofa ushakata zile nguzo kwenye gorofa, ile gorofa litaendelea. Lazima life. Wewe umemtoa Gamondi unategemea utafaulu. Yaani Gamondi amefaulu, unamwacha, unaenda kumchukua kocha kafeli, unamleta kwenye timu yako. Sasa anaweza akafundisha wanafunzi wakafika mbali. Kwa hiyo wao wamefeli kumwacha Gamondi. Sasa hizi baada ya kusikia kwamba wanaenda kumchukua kocha mwenye uwezo mkubwa kuliko Gamondi, wanaenda kumchukua kocha mwenye profile ndogo kuliko Gamondi. Alafu mko kwenye mechi za kimataifa. Yaani hakuna mwaka ambaye nimemuona engineer kafeli kama mwaka huu.
Kwa Yanga amefeli msimu huu.
Wamefeli. Yaani wamefeli kumwacha kocha, wamefeli kuwa mauwanja na wanafeli kuongeza wachezaji, alafu kuna wengine wamewaleta msimu huu wanaenda kuwaacha. Kwa hiyo maana yake wanaonekana wao washapoteza dira. Sasa mimi nawaomba tu watulie. Sawa eh? Naomba siku zote ukishakukuta msiba nyumbani tulia kwanza, tuliza akili. Afu panga mipango. Turubai nikachukue wapi? Majamvi nikachukue wapi? Kuni nikachukue wapi? Masufuria nikachukue wapi? Sanda nikanunue duka gani? Usikurupuke kurupuke tu. Umeona eh? Kwa hiyo kama anavyotaka kukurupuka kurupuka atafeli zaidi, kwa sababu engineer kinachomfelisha kwenye ile timu, kila kitu anafanya yeye, vile vitengo vingine vyote kimvuli. Kazi zote anafanya wewe. Sasa wewe umefiwa ndugu yangu, kwenye msiba kuni ukanunue wewe, turubai ukakodi wewe, masufuria ukachukue wewe. Kama alikuwa muziki saa 7 mnazika saa 8 usiku. Sababu kila kitu tunataka kufanya wewe, unataka kumkabidhi mtu hela, mnafanikiwa vipi? Hicho ndio kinachomsumbua engineer. Yaani engineer hana tofauti na Wachaga. Wachaga hawana bendi ya muziki. Kwa sababu kila mtu mjanja kwenye hela, nani atakaa pale apokee hela pale mapokezi? Kila mtu anataka akae yeye. Ndio anachokifanya engineer, na ndio maana anafeli kila siku, madeni anaongozana na FIFA. Hela anachukua kwa haribu, anafanyia mambo yake. Sasa huku anaifelisha timu, anaizalilisha, anaitia kwenye msongo wa mawazo bila sababu. Wenyewe walishajiaminisha timu hii inafungwaje? Leo timu imefungwa, na hicho ndio kinachomtoa kwenye reli, aanze kutafuta sehemu ya kujifichia, kwa sababu hapa ilikuwa tayari watu wanamfuata yeye moja kwa moja. Kaona hapa kilaza changu nani, Gamondi njoo, ondoka. Ili atafute kwa kujifichia. Sasa huyu alomleta, huyu kajitafutia yeye kaburi la kujizika. Huyu kocha alomtoa pale South Africa kumleta hapa, kajitafutia kaburi la kujizika, lakini yule sio kocha. Yaani kocha atakaangalia kajifunga timu kubwa South Africa, ndio kocha atakuja hapa atapata mafanikio. Wakati unamleta wakati gani? Mlete kipindi cha pre-season. Ana muda mzuri wa kukaa na timu. Sasa unamleta saa hizi una siku 10 kwenda kwenye mechi za kimataifa, kocha mkuu mpya, kocha msaidizi mpya. Wewe unafikiri kuna nini hapa?
Lakini wanasema mbona hata kocha Gamondi alivyokuwa anakuja Young Africans alikuwa hana timu.
Kwani Gamondi wakati anakuja alikuja pre-season au alikuja katikati ya msimu? Gamondi si alikuja mwanzoni mwa msimu. Msimu umeisha, amechukua timu, ameenda pre-season, amerudi hapo ndo amekaa naye timu. Lakini huyu anakuja wakati anakuta timu ipo katikati na hapo inaenda kwenye mashindano ya kimataifa. Wewe unategemea nini? Hao ndio ile unauza dhahabu unapewa gololi, wewe unasherekea. Unaona na mimi nimepata na dhahabu. Ile imepewa gololi na ng'aa lakini sio dhahabu. Yani ile ni kopi ya dhahabu lakini sio dhahabu. Ndio kinachotokea. Kwa hiyo engineer, kwa mimi binafsi ninavyomwangalia, Christmas na mwaka mpya anaenda kuilia nje ya Tanzania. Hujui hilo? Christmas na mwaka mpya engineer hatokula Tanzania. Akipigwa tu na El Hilal hawasubiri kituo kitakachofuata kwenye ligi kuu. Mapema tu wanamtimu. Mashabiki wananchi uvumilivu hawana. Kwanza saizi unajua wanasononeka. Saizi timu unajua inaonekana tayari ishauzwa. Kwa sababu jezi msimu huu wametoa jezi ambazo zinaonekana zilikuwa hazipo kabisa kwenye uhalisia wao. Sasa kwenye mechi za kimataifa jezi zilizotoka jana. Hizo ndio balaa. Hizo ndio balaa. Sasa mnatoa jezi ya Azam. Walituambia sisi tulitoa jezi ya blue ya Azam. Umeona bwana? Lakini sasa hii jezi ya gold. Hii si Azam kabisa hii. Wao wana gold. Alafu sasa ndio jezi yao ya away. Na kati uhalisia wa vilabu vote duniani hawabadilishi zile jezi zao mbili.
Zingine zote ukiona wanazo zinakuwa za dharura. Sababu kama Manchester njano wanayo, Arsenal njano wanayo, lakini zile jezi zake habadilishi zile za home and away. Lakini wao washabadilisha sasa hivi. Jezi ya nyumbani ile sio kijani, za kile kijani kile.
Wanasema ina kijani kwa mbali. Ina unjano unjano kwa mbali.
Sasa kijani ile. Ni mtu anakuambia, "Oh, huwezi kupata gold bila kuwa na njano." Yaani analeta mchanganyo. Yaani unaleta mchanganyo kwenye uhalisia. Yaani uulizwe bwana hii rangi gani? Utasema njano ile. Hiyo ni gold. Gold itabaki kwa gold na njano itabaki kwa njano. Kwa hiyo hapa wakae wakijua mashabiki, engineer na watu wake, tayari timu mdogo mdogo wanairudisha wanapopataka wao. Yaani wasipostuka tu watasikia timu iko Kigoma mwisho wa reli. Wewe wache watulie tu. So wamefungwa vitambaa vyeusi. Nimewaona kule jana kule wanagombea vijola vao kule, mateja kibao walikuwepo Jangwani kule. Wengi wamepigwa sana simu kule. Teja kama mvua wanagombea vile vijola. Jezi inaweza kuwa ile. Vile vijola tu. Wewe jezi inaweza kawa ile.
Wanasema ndio uzi wa klabu bingwa ule.
Uzi wa klabu bingwa wa gold. Ule uzi wa gold ndio uzi wa klabu bingwa. Yaani unatoka kwenye uhalisia wako afu unasherehekea. Ndio maana waambia wamefungwa vitambaa vyeusi. Lakini wajiangalie kwenye hivyo vitambaa walivyofungwa. Muda wote wanaenda kutupwa baharini. Timu ndio inaondoka mdogo mdogo hiyo.
Una maana gani Mnandi? Unataka kusema kwamba Yanga ndio inauzwa?
Timu si ndio inauzwa. Sasa kama unatolewa kwenye rangi zako halisia unategemea nini? Walikuwa wanajifanya wao wajanja, wanakataa rangi nyekundu. Si abadani asilani hatuvai nyekundu. Mbona wanavaa gold sasa? Na wamenunua wanashangilia. Nyeupe walikuwa wanasema sio rangi yetu, wanayo. Silobaki nyekundu, na msimu ujao tu rangi nyekundu ndo rangi inayofuata. Wameanza na nyeupe, wamekuja na gold. Kinachofuata rangi nyekundu ndio kituo kinachofuata. Mwakani tu hiyo itakuwa tawi letu hilo Simba Sports. Mapema sana hilo tawi letu hilo. Linakuja Msimbazi, nimekwambia Kigoma mwisho wa reli. Kwa hiyo kama wakitaka kustuka, jana ile wasingeenda kununua jezi pale, wangeandamana, hizo jezi ingenunua engineer na watu wake. Hey, hauwezi kutolea rangi ya gold sisi. Sio uhalisia wetu. Ile itoe hatutokataa, iwe jezi ya dharura.
Lakini si wamedamshi?
Kudamshi hicho sio kupendeza.
Watu wanapendeza.
Yaani hatuangalii kwamba ile jezi sio nzuri ukivaa upendezi, hapana. Tunaangalia uhalisia. Wewe mweusi unaenda kujipaka kalolaiti uwe mweupe, maanake ushatoka kwenye uhalisia wako. Sawa? Watu watakuita mzungu lakini kopi. Umeona bwana? Sio original, utaitwa mzungu kopi, umeiga. Ndio kile kinachoenda kutokea pale. Sio kwamba tunakataa kwamba ile jezi sio nzuri kuivaa mwilini, hapana. Wametoka kwenye uhalisia wao. Wewe uwezo unaitwa Shabani, mtu anakuita John, unaweza ukaitika.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.